Hello everybody, karibu ndani ya Jaredivy TV na kwa mara nyingine tena tumekutana ndani ya recap siku hii ya leo. Matumaini yangu makubwa ni kwamba umeweza kuburudika lakini pia kuelimika juu ya vitu vingi kuhusiana na mzigo ambao umekwisha kupita ambao niliurecap hapa ndani ya Jaredivy TV unaitwa What Happened to Monday. Na siku hii ya leo kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ni normal ukikutana na hii sura na nikwambia kwamba ni recap, basi unajua kabisa kuna mzigo tambara fulani ambalo nitakuwa nimekuletea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaburudika, lakini pia kuhakikisha ya kwamba unaelimika juu ya maisha na vitu vingine kama hivyo. Na siku hii ya leo nipo na bonge moja la tambara linalokwenda kwa jina la Adu ya mwaka 2020. Kuna Adu nyingi of course, lakini siku hii ya leo tutaiongelea hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Adu mwaka 2020. Kama kawaida niko kwa washikaji zangu wa nguvu kabisa, wazee wa magame, wazee wa PlayStation, wanakwenda kwa jina la Orlando Gamers, na niko hapa kuhakikisha kwamba na wewe nakusogezea vitu vingi vizuri. Kama utahitaji kucheza magame nini PlayStation, sehemu pekee kwa Arusha ni Orlando Gamers. Okay, kwa hapa tutapata kujua details mbalimbali kwamba huu mzigo ilikuwaje, ilikuwa vipi, aliye direct ni nani kama ilivyo kawaida, kwani location film yake ni ipi. Lakini leo kidogo kuna utofauti kwa sababu movie nyingi ambazo nimekuwa nikizirecap kupitia Jaredivy TV na kupitia 99.3 NFM Radio, hasa kwenye kipindi cha The Hit Show, basi location film yake utakuta mara nyingi ni United States, sehemu ambayo pia unakuta ndio ambapo wame release United States. Lakini kwa siku hii ya leo kidogo imekuwa tofauti kwa upande wa location film na mambo kama hayo. Tutapata wasaa mzuri kabisa wa kuweza kutambua kwani location film ni ipi na kwani aspect ratio imekwenda vipi, na kwa upande wa mastani ya kina nani na nani. By the way, kwani aliye direct ni nani na imekuwa vipi? Mimi niko hapa kukusogezea information zote kuhusiana na huu mzigo wa kuitwa Adu. Yaweza ikawa umeiangalia, sikatai, lakini kuna mengi mazuri ambayo siku ya leo nakwenda kukuhadithia na kukuambia kwamba kuna vingi vya kuweza kujifunza. Ni vitu gani ambavyo vya kuweza kujifunza kwenye huu mzigo? Basi endelea kubaki na mimi mpaka tamati. As usual, ni binti wa kifalme, inapatikana hivyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Karibu ndani ya recap. Kutokea Orlando Gamers, hii ni Adu ambayo nakurecapia siku hii ya leo ikiwa ina rate ya 6.8, imefanya vizuri kweli kweli sokoni. Na by the way, inawezekana kutokana na muda ambao umekaa sokoni mzigo huu na mambo mengine mengi, lakini niko hapa cha kwanza kukupa details za huu mzigo na cha pili kukupa story kamili, at least ni summarize kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninakuelewesha, lakini nakukumbusha tu ya kwamba kuna mengi mengi mazuri ya kuweza kujifunza katika huu mzigo, ikiwa ni pamoja na wewe mwanafamilia, kuna vitu vingi vizuri ambavyo inakubidi uweze kujifunza kupitia huu mzigo, ikiwemo pamoja na kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya upendo na vitu kama hivyo. E bana, huu mzigo wa kuitwa Adu umedirectiwa na mshikaji mmoja anaitwa Salvador Calvo. Huyu mshikaji ndiye ambaye amedirect huu mzigo, lakini cha kushangaza ni kwamba aliyeandika ni mtu mwingine, na by the way nakugarantia kwamba mzigo ni mkali kweli kweli na story yake imekaa mkao. Aliyeandika ni mshikaji wa kuitwa Alejandro ambaye ndiye ambaye ni mwandishi wa hii story, na mastaa waliohusika ni mastaa wakali, mastaa wako watatu akiwemo Luis Tosar, akiwemo pia Alvaro pamoja na Ana Castillo, ndio ambao wamehusika kama mastaa kwenye huu mzigo. Basi imekwendaje na imekuwa vipi? Bado tuko kwenye details kuweza kujua ni vitu gani ambavyo viliweza kuhappen na kina nani waliweza kuhusika kwenye huu mzigo. Bana, kuna washikaji kibao ambao wameweza kuhusika kwenye huu mzigo, ukiachia mbali hao ni mastaa tu ambao nimekwenda kukutajia hapo. Huyu mshikaji wa kuitwa Luis Tosar, yeye ameigiza kama Gonzalo, mshikaji ambaye alikuwa na mtoto wa kike wa kuitwa Sandra, ambaye Sandra yeye jina lake kamili anaitwa Ana Castillo. E bana, huyu baba na mtoto alikuwa na ugomvi wa muda mrefu kweli, kutokana na kwamba mwanadada Sandra yeye alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya, alafu baba yake yeye ni askari wa porini, askari ambaye tunaweza tukasema ni wale magamers wale wa kuweza kusaidia wanyama, kuwalinda wanyama. So alikuwa ni mmoja wa askari ambao wanafanya hiyo kazi. So hii movie tunaweza tukasema kwa maana nyingine kuna baadhi ya sehemu ambazo zimechezwa kama adventure. Sijui kwa Jen itakuwa vipi, lakini tutapata muda mzuri kabisa kuangalia. Ila tu na kusaniwa kwamba huu mzigo umetawalwa sana na drama, yani ni dramatic movie. E bana, mshikaji mwingine anaitwa Miguel, yeye ameigiza kama Miguel, pia alikuwa ni askari tu wa kawaida ambaye alikuwa analinda mipaka. Bila kumsahau Adam, yeye ameigiza kama Mansare. Huyu Adam itabidi tuje tumuongelee vizuri sana, hasa kwa upande wa muda ambao nakupa storytelling.
Kwa upande huo pia tuna Ana ambaye ameigiza kama Paloma, alikuwa ni ex-wife wa mshikaji wa kuitwa Gonzalo, ex-wife ambaye alikuwa anadharaulika sana na mtoto wake wa kambo wa kuitwa Sandra. By the way, yuko pia mshikaji wa kuitwa Isaka, yeye pia alikuwa ni askari mwenza wa wanyamapori wa mshikaji wa kuitwa Gonzalo, ambaye yeye ameigiza akiwa anaitwa Kebila, ni Mwafrika kabisa. Hii movie nimekuambia tu ni kwamba tuko ndani ya Afrika, utasikia Cameroon, utasikia sehemu kibao kibao, na pia ni location tofauti tofauti ya kichembali Afrika. Kuna location nyingi ambazo ni tofauti tofauti. Tunaye pia mshikaji wa kuitwa Alvaro ameigiza kama Mateo ambaye ni askari mwenzake wa kawaida kabisa ambao alikuwa akilinda mpaka, bila kumsahau Mustafa ambaye huyo ndiye star wa hii movie. Ni mtoto mdogo wa almost miaka 5 mpaka miaka 6. Kiukweli ni mtoto ambaye binafsi napenda kumpa maua mengi sana na shara nyingi sana kwa sababu ameweza kuicheza character ambayo ameipewa. Yani amecheza ni kama ile character amepewa mtu mzima, lakini ni mtoto mdogo ambaye hata shule sio kwamba ameshaanza kulingana na umri wake. By the way, wako wengine wengi akiwemo dada yake ambaye alicheza kwa jina la Alika, lakini pia Nora alicheza kwa jina la Carmen na makarakta ama characters wengi wengi wengi. Tutapata wasaa mzuri kabisa wa kujua baadhi ya character hasa muda wa storytelling. Jini yake nilitoka kukuambia ni drama, lakini haikuzuii kusema kwamba hii movie ni dramatic tu, kwa sababu tunaona kuna adventure humo ndani, na kwenye adventure kuna mengi mazuri ya kuweza kujifunza na yapo yanatokea, lakini pia wanayoyatenda wale askari kuwalinda wanyama yapo na tunayaishi katika jamii. By the way, huu mzigo umepewa certificate 15. Kwa nini? Kwa sababu gani? I think story ni kali na pia scene zake ni kali, characters wamecheza vizuri kabisa, wamevaa uhalisia. In deep details, huu mzigo ulikuwa released tarehe 30 June mwaka 2020, lakini origin country yake ni Spain. Kama ambavyo nilitoka kuambia kwamba movie nyingi ambazo nimekuwa nikizirecap zimekuwa kama sio kushutiwa ni maeneo ya United States au United Kingdom, na lugha ambazo zimekuwa zikitumika katika huu mzigo ni Kiingereza, Kifaransa pamoja na Kispaniola. Jina lake kamili linaitwa Adu na ni ya mwaka 2020. Kwako wewe ambaye labda utaisearch sijui mtandaoni, utaisearch wapi, itakuletea Adu nyingi, lakini hakikisha ni Adu ya mwaka 2020. Film location imeshutiwa Republic of Benin, na mambo kikweli kwa upande wao yalikuwa mazuri. Tumepata kujua maeneo mengi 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 mazuri. Muda ambao unaweza ukakaa ukaweza kuifuatilia hii story, ukaielewa, ukawaelewa character na ukaelewa kila kitu kuhusiana na story hii ni muda wa lisali 1 na dakika zake 59. Hapa tunaweza tukasema tu masaa mawili kwa sababu imekasoro moja, na aspect ratio zake ni 2.39, kitu ambacho ni kizuri na binafsi kwa Afrika tunajivunia kwa sababu tunazidi kuona ni kwa namna gani tunapaa juu hasa katika soko la kimataifa. Wakati naelekea kukupa story kamili kwamba ilikuwaje na ilikuwa vipi, na kusanua tu ya kwamba huu mzigo na hii story imekuwa inspired by true story, na maanisha ni story ambayo iko katika maisha halisia na baadhi ya matukio yaliweza kutokea mwaka 2018. By the way, huu mzigo unaanzia kwa wakimbizi ambao walikuwa wanavuka fence ya Melilla kuweza kuingia Spain, kitu ambacho pia kilileta tatizo, kilisababisha matatizo kwa askari ambao walikuwa ni walinzi kwa eneo lile, hasa kwa usiku huo, kwa sababu iliyopelekea mpaka kesi hiyo kufika mahakamani kuulizwa ni kwa nini mkimbizi yule aliweza kudondoka na kupoteza maisha yake. By the way, waliweza kufanikiwa kuishinda ile kesi mwishoni kabisa, tunaona hivyo kwa upande wao walifanikiwa kabisa kuishinda hiyo kesi, ijapokuwa ni ya kimagendo. Kwa upande wa pili hapa tunakutana na mastaa. Hapa naweza kusema ni mastaa kwa sababu ni mtu na dada yake, ila star wa kweli ni mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Adu. Adu na ndugu yake ambaye ni dada yake ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Alika walikuwa wanaendesha zao tu baiskeli msituni, na ghafla wakasikia chinso inalia, le mashine lile la kukatia miti. Lakini kwa hawa ndugu zetu tuliona kwamba hiyo mashine sio kwamba ilikuwa inakatia miti, ni kwamba ilikuwa inakatia meno ya tembo, tembo ambaye walimuua kwenye msitu ambao ulikuwa unaitwa Track. Ni kwa nini huo msitu ulikuwa unaitwa Track? Ni kwa sababu moja tu, tembo ambao walikuwa wakiishi Hiyo hifadhi walikuwa wamefungiwa truck ambayo ilikuwa inawasaidia wale wasimamizi kuweza kujua kwamba mnyama fulani, tembo fulani ameenda sehemu gani, kwa sababu tembo wote walikuwa na majina tofauti tofauti. Kwa hiyo siku tunaona ni kwamba tembo mmoja ameuawa, tunashuhudia hilo tukio na tunashuhudia kwamba wale majangili wanatoa zile pembe kwa kutumia hiyo mashine ya chainsaw, na kwa bahati mbaya moja ya jangili aliweza kuona baiskeli ya kina Adu na alikuja nao mpaka kwa majangili wenzake kuweza kuonyesha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa eneo la tukio. So wakawa wameondoka na hiyo mantiki ya kwamba kuna mtu ambaye tayari ameshaliona hilo tukio, means inabidi atafutwe na auawe kuficha ushahidi. So kwa namna moja ama nyingine tunaona ni kwa namna gani Adu pamoja na dada yake Alika waliweza kuleta matatizo nyumbani. Japokuwa hatuwezi tukalaumu kwa sababu ni watoto tu, hatuwezi tukajua kwamba katika michezo yao walikuwa wanataka kuona nini na walikuwa wanataka kushuhudia nini. Na kama ambavyo tunajua mtoto always akikutana na kitu ambacho ni cha tofauti lazima atahitaji kukijua ni kitu gani na kwa nini kinakuwa hivyo, na sometimes pia wanakuwa na maswali kwa namna moja ama nyingine. So Alika pamoja na mdogo wake Adu walikaa pale wakashuhudia mpaka wale majangili wameondoka, na wao ndo wakasimama kukimbia nyumbani. Walipofika nyumbani, Adu alimueleza mama yake kwa kile ambacho kilitokea, lakini mama yake alikuwa mkali sana na kumwambia dada yake kwamba nilikwambia muangalie mdogo wako na umfundishe, na dada mtu akawa anajitetea like nilikuwa nafanya hivyo, lakini mama akamwambia sio kwa kule msituni, akamwambia inabidi ufanye hivyo kwa upande wa huku kwenye jamii huko kijijini. Lakini yale maongezi yaliisha kwa dada mtu tu kutambua kwamba alikosea na kutambua kwamba anahitajika kuweza kuwa mlinzi, na waliendelea na maisha kawaida. Lakini kwa upande wa wale majangili ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu hawakumjua ambaye aliwaona na walihitaji kumjua. So wakamtuma mmoja ya mzee wa hapo hapo kijijini ambaye wanashirikiana naye kuweza kujua ni nani ambaye alihusika. Yule mzee akahisi kwamba ile baiskeli ni ya Adu pamoja na dada yake Alika. So alivyoingia kijijini pale, kitu cha kwanza alichokifanya ni kwenda kumtafuta Adu ambaye ni mdogo kabisa, ambaye aliamini kwamba huyu mdogo angeweza kutoa ushirikiano na kuelezea kile kitu ambacho kiliweza kutokea siku ile. So alivyompata Adu, ilibidi aanzie mbali sana na kuanza kumpa story ya kwamba unajua mimi ndo ambaye nilisaidia familia yenu kununua kitu fulani, si unajua zile ili kuweza kupata ukweli. So alianzia mbali sana kuweza kupata story ya kitu ambacho kilitokea. Na by the way, Adu kitu pekee ambacho alisema, alimwambia yule mzee kwamba baiskeli yangu nilipoteza, kwa sababu yule mzee alileta story ya kwamba anaomba baiskeli ya Adu kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtu fulani kuweza kupeleka mihogo mjini na ama sokoni. Alifanya tu kumwambia baba, mimi nimepoteza hiyo baiskeli. Lakini mwisho wa siku yule mzee alipata uhakika, kumbe okay, kwa kuwa huyu mtoto ndo aliyepoteza baiskeli, basi huyu mtoto na ndugu yake ndiye ambaye wameona tukio ambalo liliweza kuhappen kwenye msitu wa Truck. Alipopata ukweli ya kwamba ni kina nani ambao walihusika, ni kina nani ambao waliweza kuona tukio zima, basi moja kwa moja alifikisha taarifa kwa wale majangili wenzake, na usiku huo ni kwamba halikulala. Usiku huo huo wale majangili wakaweza kuvamia nyumbani kwa kina Adu na kuweza kumdhuru mama yake. Lakini mama wakati anadhuriwa, wakati anauawa, tayari alishawatoa watoto wake na kuambia wakimbie. Hajui atakimbia wapi, hajui atakimbia vipi, ikiwa ni watoto wadogo, ikiwa dada yake sio kwamba ni mkubwa sana, hapana, ni mkubwa wa kawaida kiasi kwamba tunaweza tukasema kama yuko darasa la 5 ama darasa la 4, lakini mdogo wake ni mdogo sana kiasi kwamba huwezi ukasema kwamba atajiongoza kwenda sehemu yoyote. Lakini walikimbia kuweza kuokoa maisha yao, na tuliona ni kwa namna gani mdogo mtu na dada mtu wanapendana kiasi kwamba wanaweza wakasaidiana, lakini pia wanaweza wakateteana kwenye majanga tofauti tofauti. Ni pale ambapo Alika pamoja na Adu walichomoka na kuanza kutembea, kwa sababu hawakuwa na nauli, hawakuwa na pesa yoyote, hawakuwa na chochote ambacho kingeweza kuwasupport kuweza kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na walikuwa wanatoka hivyo kwenda kuelekea kwa shangazi yao. Shangazi ndo awape namba za simu na access ya kuweza kumfikia baba yao ambaye yuko Spain. By the way, ilikuwa ni route ndefu sana kwa watoto, pia ilikuwa ni kitu kigumu, na hakuna sehemu ambayo pia ilinifanya nikawa na hisia kali kama sehemu ambayo shangazi amewapokea wale watoto na hawakukaa sana, akawajua kwamba kuna askari tayari walikuwa wameshafika hilo eneo. So ikabidi akimbie kwa sababu ni usafiri wa magendo, ni usafiri ambao sio halali, ikabidi ageuze gari na kuondoka. Katika kugeuza gari kuondoka, Anawasiliana na mshikaji wake kutaka kujua ni ishu gani ambayo inaendelea kwa eneo lile. Mshikaji wake anaambia askari wameshafika hapa na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa siku hiyo, kwa sababu tayari askari wameshaanza kutembeza mkongoto, yaani wameshaanza kutembeza virungu. By the way, tunaona huyu mshikaji anaenda kuwachomekea Adu pamoja na dada yake kwa kuwa ni watoto. Anawaambia sasa tunabadilisha plan, hamtaenda tena Spain, mtaenda sehemu nyingine tofauti. Imagine unaambiwa badala ya kwenda Spain utaenda Paris. Ni swali la kujiuliza kidogo, kwa sababu watoto ni wadogo sana, alafu ukifikiria ni wageni, imagine wakipita mjini wanashangaa magorofa, wanashangaa magari, alafu leo hii unaambiwa badala ya kwenda Spain unatakiwa kwenda Paris. Ni kitu kigumu kweli kweli. So akawachukua wale watoto na kuwapeleka mpaka uwanja wa ndege. Kufika uwanja wa ndege akawaambia sasa inabidi mzamie, akawaambia sasa inabidi muingie uwanjani pale na muweze kuingia kwenye akawaambia sasa inabidi muingie uwanjani na muweze kuingia kwenye sehemu ambazo matairi huwa yanajificha haswa ya ndege. Wale watoto wakawa wanajiuliza sasa inakuwaje na itakuwa vipi? Maswali yalikuwa ni mengi mengi mengi, lakini pia kwa akili za kitoto akasema okay, kwa kuwa tumeshaletwa hapa na huyu jamaa ndo kashapewa hela na ndo kashaamua kutuacha hapa, hatuna namna. Alika alitamani kurudi kijijini, lakini kwa kuwa Adu tu alimwambia dada, twendi tusirudi kijijini, so ikawa ni kama vile amemuinspire dada yake kuweza kuendelea na safari, na walivuka ile fence ya uwanja wa ndege wakaenda kweli wakapata hiyo nafasi sehemu ambayo wakapata hiyo nafasi sehemu ambayo yanakaaga matairi ya ndege muda wa kuruka na muda wa kutua yanatokeza. So ni kama kachumba fulani ambacho ni sio salama sana hasa kwa watoto na hasa kwa akili za kitoto, lakini ndio ilikuwa salama yao na ndio ilikuwa wao wanajiona kama hii ndio njia pekee ya sisi kuweza kufika kwa baba. So walikaa hiyo sehemu na ndege ikaanza kutoka. By the way, ilikuwa ni ndege ya mizigo, so kiukweli usalama ulikuwa ni mdogo sana. Baridi ilikuwa ni ya kutosha. Baridi ilikuwa ni ya kutosha, na tukiangalia walikuwa hawajabeba nguo nyingi kiasi kwamba na tukiangalia walikuwa hawajabeba nguo nyingi za kuweza kuwatosheleza yeye pamoja na mdogo wake. By the way, ilikuwa ni sini ambayo kikweli ina majonzi sana, kwa sababu hii sini inatupa ushuhuda ya kwamba wakati wapo angani Adu ndo anagundua kwamba dada yake amefariki kutokana na kupigwa na baridi sana. Tunashuhudia kwamba mwili wa dada yake umejaa barafu, ile baridi imeweza kumla binti mpaka ameweza kufariki. Na kiukweli ilikuwa ni sini ngumu kidogo, kwa sababu tunaona ni kwa namna gani dada yake Adu ambaye ni Alika pia anadondoka kulingana na mtikisiko wa ndege wakati inahitaji kutua, akadondoka kutoka kwenye ile sehemu mpaka chini. Tunachoshuhudia tu ni kwamba wakati anapotelea mawinguni. By the way, ilikuwa ni huzuni sana, kwa sababu ukimwangalia Adu ni mtoto mdogo sana ambaye hawezi kujiongoza, hajui ni wapi atampata babake. Kwanza hana hata hizo namba za simu, kwa sababu namba za simu alikuwa nazo dadake, na dadake ndio huyo ambaye amedondoka kutoka kwenye ndege na amepotelea huko alipopotelea, na tayari ameshafariki. Sio kwamba ni mtu ambaye yuko hai kusema kwamba utashuka kwenye ndege uanze kumtafuta, ni uongo. Ubaya ni kwamba tunagundua kwamba ile ndege ya mzigo ilikuwa inaenda Senegal, kitu ambacho pia kilimpa ugumu pia bwana mdogo Adu, kwa sababu alivyofika wale walinzi wa pale airport wakamchukua, ikabidi wampeleke kituo cha polisi kuweza kumsaidia, kwa sababu kiukweli ilikuwa ni ngumu na kiukweli alikuwa na hali mbaya kulingana na baridi ambayo ilikuwa inampiga. Kufika kituo cha polisi, tunaweza tukasema ni bahati nzuri. Tunaweza tukasema pia Mungu sometimes anamtuma malaika fulani kwenda kumuokoa mtu fulani sehemu fulani, aidha ni kwa wakati sahihi ama sio kwa wakati sahihi. Lakini kwa upande wa Adu tunashuhudia kwamba Adu alimpata mtu ambaye alikuwa ni kama dada kwake, mtu ambaye binafsi sikutarajia kwamba angekuwa na upendo kiasi hicho, mtu ambaye binafsi wakati naitazama hiyo movie sikutarajia kwamba angeweza kumwokoa Adu kiasi hicho. Ni mtu ambaye binafsi sikutarajia kwamba angeweza kuwa karibu na mtoto kiasi hicho, lakini tunashuhudia upendo wa tofauti kwa mtu ambaye hawajuani na Adu.
Damu mbili tofauti. Imagine kutoka Somalia mpaka Cameroon na bado wakakutana, wakawa na upendo, wakawa ni kama ndugu kiasi kwamba hawakutaka hata kutenganishwa. Pia alikuwa anapitia magumu kwa sababu akiangalia akakutana na bwana mdogo Adu na maisha ni magumu, akiangalia hana chochote mfukoni, akiangalia bwana mdogo Adu akisikia njaa anamwambia kaka, nasikia njaa. Sijui unaelewa scenario. So tunaiona hiyo scene, tunaona namna gani walipita mapito mpaka inafikia hatua wanaenda wanalala ufukweni kwa sababu hawana sehemu yoyote ya kulala. Tunaona ni kwa namna gani wanakutana na matatizo mengi ya kidunia, lakini mwisho wa siku Bwana Mansari aliweza kumsaidia bwana mdogo Adu na ikawa ni salama kwa upande wake. Binafsi Adu alikuwa anajisikia yuko salama hasa akiwa na mshikaji wetu Mansari, kwa sababu ya namna ambavyo Mansari alikuwa akimtreat. Na ni kwa nini hasa Mansari alikuwa anamtreat hivyo Adu? Ni kwa sababu Mansari pia kuna vitu vingi vya kidunia ambavyo vinaumiza, vinateketeza moyo, ambavyo vinajenga chuki, ambavyo tayari alishavipitia akiwa huko maeneo ya Somalia. So mpaka amefika hapo anakutana na Adu, anakutana na bwana mdogo Adu, akimwangalia ni mdogo, ni mtoto, so anaona like kwa nini huyu dogo aweze kupitia vitu hivi? So kwa sehemu hiyo pia tunajifunza upendo kwa mtu yoyote ile ambaye unakutana naye katika maisha, kwa jamaa yoyote ambaye unakutana naye katika maisha. Tunaona kwa namna gani ambavyo wamepigana mpaka wakafanikiwa kufika kwenye ukuta wa Melilla, kwenye fence ile ya Melilla. Sasa hapo kwenye fence ya Melilla, kabla hujafika, kuna mlima ambao upo ambapo ndo wakimbizi wengi wakifika sehemu ile inabidi wakae, wenye karatasi zao ndo wanaweza kuvuka, ambapo wenye karatasi labda kama wewe uko identified kwamba wewe labda ni mfungwa wa kisiasa kama kwa bwana mkubwa Tatu ambaye alifariki kulingana na kuvuka ile fensi na kudondoka. So kwa wao Adu pamoja na Mansari ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu hawakuwa na karatasi yoyote ambayo ingeweza kuwafanya wakapasi ile fensi. Na ukiangalia pia Adu pia hana hizo namba za baba yake, atafika vipi kwa baba yake? Hilo ndo swali la kujiuliza. Basi ilifikia hatua kwamba Mansari anaumwa na kiangalia Adu anahitaji kumuokoa, anahitaji kumsaidia aweze kufika sehemu ambayo anahitaji kufika. Alichoamua bwana Mansari ni kuweza kukatiza ziwa tena majira ya usiku, na wakaanza kuvuka kwa kutumia maboya, wanaogelea usiku. Imagine lile baridi, alafu mtoto mdogo kama Adu aweze kuogelea. Kiukweli yani ni ngumu kikweli, lakini by the way, kitu pekee ambacho pia ni cha kujifunza kama mzazi ambaye unajua kabisa kuna familia, kuna watoto ambao wanakuangalia, ni muhimu katika sala zako ukamwomba Mungu akupe maisha marefu uweze kuwasaidia watoto wako, kwa sababu ukiondoka ni ngumu kusema kwamba kuna watu watakuja kukusaidia. Yeah. So tunaona kwa namna gani ambavyo walikatiza bahari, lakini kiukweli ilikuwa ni ngumu kwa sababu bwana mdogo na Mansari waliweza kupotezana, na Mansari alivyoona kwamba amempoteza bwana mdogo na anamkubali, anampenda, ni kama mdogo wake, yani upendo alionao ni wa ndugu kabisa, akaamua kujikamatisha mikononi mwa askari akiwa anajua fika kwamba yeye kwa kuwa ni mkubwa atapelekwa jela, na kama sio jela atarudishwa nchini kwake. So tunaona kwa namna gani alijikamatisha kwa askari, na alipofika kwa askari, askari wakamsaidia kuja kumtafuta bwana mdogo. Askari wenyewe walikuwa ni kina Mateo, wakaja wakamtafuta Adu na wakampata, wakawapeleka mpaka mpakani, na kufika mpakani pale kiukweli Mansari ilibidi achukuliwe kwa ajili ya kupelekwa jela na Adu akachukuliwa kwa ajili ya kupelekwa kituo cha watoto yatima. Hii movie bana imecontain familia tofauti tofauti ambazo katika hizo familia nyingine zinapitia hali fulani kama ugumu wa maisha, wengine wanapitia urahisi wa maisha na vitu kama hivyo. So ni movie ambayo imecontain familia tofauti tofauti. Kwenye hii movie tunajifunza kama watoto, kama mabinti kuweza kuwapenda wazazi wetu, kwa sababu tunaona kwa bwana mkubwa Gonzale ambaye yeye alikuwa na binti yake Sandra. Sandra nilitoka kukwambia kwamba alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya, lakini alikuwa akiambiwa sana na baba yake na alikuwa hasikii. Sasa tunaona ni kwa namna gani baba yake kiukweli alichoka kuweza kuongea naye kuhusiana na madawa ya kulevya. Ikafikia hatua anamwambia sasa inabidi urudi kwa mama yako kuweza kuendelea na masomo, ambapo kwa mama yake ni Spain. Kutokea Cameroon akamwambia okay, twende nikupeleke airport kwa ajili ya kuweza kuondoka. Na alipofika airport alitambua kabisa binti yake kabeba madawa ya kulevya, lakini aliweza kumtolea ila kwa kutengeneza mazingira kwamba madawa yake ya kulevya yako vile vile. Na tunaona wakati wa ukaguzi bidada Sandra yeye alikuwa ni ana pressure To the next level, kwa sababu alijua kabisa yani akikamatwa na madawa ya kulevya sio kwamba ataenda Spain kwa mama yake kuendelea na masomo, ni kwamba ataingia jela miaka almost 15, kwa sababu tayari hiyo ni Afrika yo. E bwana, kwa upande huo tunaona ni kwa namna gani aliweza kuvuka ile janga, kwa sababu baba yake tayari alishayatoa ile madawa ya kulevya na alireplace na kitambaa ambacho kilionyesha kazi ambayo anaifanya ya kuweza kulinda wale tembo huko kwenye hifadhi ya Truck. Na kiukweli alimpa heshima sana, kwa sababu aliona baba yake amemuokoa kwenye kitu ambacho ni either kingeteketeza kabisa maisha yake. Sijui kama angetoka angetaka tena kuendelea na masomo, au sijui kama angetoka angekuwa na zile zile ndoto za kuweza kuwa mtu fulani katika jamii ama mtu fulani katika taifa lake. So alimpigia saluti baba yake. Kuna mambo mengi mengi mazuri, lakini kikubwa ni kujifunza kama mwanafamilia. Upendo wa kama mwanafamilia ukiwa ndani ya familia, upendo wa kama mwanafamilia ukiwa nje na familia, umekutana na watu huko nje, majirani, hata kama sio jirani, ni mtu ambaye tu usiyemjua, unaweza vipi kumtreat, unaishi naye vipi. Kikubwa hii movie bana inatufundisha upendo. Mimi namaliza hivyo na kukumbusha tu kwa washikaji zangu wa nguvu kabisa Orlando Gamers, niko hapa na nimekurecapia hapa movie ambayo inakwenda kwa jina la Adu ya mwaka 2020. E bana, share sana, maua mengi sana mwelekewe aka kadogo kanaitwa Adu, kwa sababu hata kama karakta yake iliishia kwamba yuko kwenye kituo cha watoto yatima, hajakutana na baba yake, hajakutana na mtu yeyote ambaye labda angeweza kumfahamu, lakini ameweza kuicheza karakta vizuri kabisa. Shara nyingi sana nazituma kwake director Yesterday. Yo, my brother anafanya vitu vingi vizuri sana. Arusha Pangani Street ndio sehemu pekee ambayo utawapata hawa washikaji zangu wa kuitwa Orlando Gamers, PlayStation kali kabisa ambayo itakufanya ukaburudika wewe, washikaji zako, familia yako pamoja na ndugu zako. As usual ni Binti wa Kifalme. Hii hapa ni Jadevi TV na Binti wa Kifalme utampata vivyo hivyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii.